Huyo bwana Keitany, hiyo biashara ya kuku ni mzuri sana, mimi niko hapo. Mwambie asonge nayo kabisa.
Niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana.
Asonge
Na yeye ako hapo kwa hiyo biashara, so is why you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na rais, na sasa you are the newest member.
asonge, asonge
So amesema uendelee.
kabisa.
Asante sana. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Now, Mheshimiwa Rais, sasa tutasikiza John Kariuki from Nyandarua.
Sasa bwana Deputy
John, good morning.
Yeah, good morning too.
President, I think what we do,
Unafanya biashara gani?
kwa sababu tunataka kuelekea Kakamega.
Yeah, for me, I am a shoe trader.
Kuna Prime Cabinet Secretary pale Kakamega na ametegea sana huyo jamaa.
And all
Anasema kuna watu wa Ingo pia wanataka kuingia kwenye mtandao.
Yeah, so
Naona bwana PCS yuko pale. Sasa mimi nimejifanya producer hapa ya hii kipindi, si ndio? Bwana Prime Cabinet Secretary, kiwanja ni yako, uendelee, alafu na sisi tutaendelea hapa Nairobi, si ndio? Basi Nairobi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka kuwasikiza. Pia tuko na beneficiaries wetu wa hapa Nairobi. I want to listen to some of them. Njoo boss, karibu. Mambo?
Poa poa.
Ni aje? Very good.
Aha.
Jina?
Julius Njogu.
Julius.
Yeah.
Haya, Julius ako area. Sasa Julius, ulipata pochi la biashara ile ya kwanza? Hebu tueleze kuliendaje?
Nilipata hiyo kwa okay, nilipata 22,000 kwa pochi la biashara na 3000 kwa Ziidi Money market, okay.
Ndio. Ziidi mali ya akiba.
Nilikuwa na existing business ya groceries.
Yes. Ya grocery.
Hiyo 22,000 nilitumia nikaboost hiyo business, nikaleta nyanya, waru na hizo vitu zenye hazikuwa. But an existing business nikaboost.
Very good.
Na wapi sauti ya
Biashara jamaa. So biashara yako sasa inaendelea.
Inaendelea.
Sasa leo umekujia.
Nimekujia zingine though iko bado tutaendelea kuboost hizo zimebaki.
So wacha nikuulize kidogo. Pale katika biashara yako mapato ilikuwaje kabla na baada ya wewe kupata msaada wa Nyota?
Okay, unajua lazima watu wakule groceries. Iko constant. Iko saa zingine iko down, saa zingine okay, products zikiongezeka. Okay, iko constant. On a good day unaweza uza sales like 8000, but hiyo si profit yako everything. But unaweza pata profit like of 2000 ukishatoa everything.
Kwa hiyo 8000.
Na ni daily.
So daily uko na profit ya 2000.
Unaweza ya 2000, unaweza pata 2000 extra.
Very good. So what will happen now? Ukiongeza sasa hii 25,000 ingine iende kwa zidi 3000, uwe na 22,000. What do you plan? What do you plan to do with it?
Tuko na ka small business. We are planning to expand juu bado kuna ka space kako hapo tuta utilize tuongezee vitu more.
Okay. So uko tayari?
Niko tayari.
Umejipanga vizuri?
Sawa sawa.
Umekuja na simu?
Niko nayo.
So tuliza boli, mambo bado kidogo tu. Wacha nisikie jamaa mwingine hapo. Asante sana. Good luck my friend. Kutoka Kajiado. Tuko na mrembo kutoka Kajiado. How are you my dear?
I'm okay.
Hiyo ya style iko noma sana bana. How are you?
Can I?
Eh? Wewe hiyo haga ina mambo, nyinyi wacheni bwana. Ehe. What's your name?
My name is Rosemary Muthoni.
Rosemary Muthoni. How are you, Rosemary?
From Kaji. I'm very fine, Mr.
Very good.
President.
So, ulipata pesa ya Nyota?